Hafungwi na wakati, Mungu hafungwi na muda. Majira yalitengenezwa na Mungu. Kama Mungu alitengeneza majira, hawezi kutegemea majira, si ndio hivyo? Hawezi kutegemea muda kufanya jambo. Ndio maana Sara na mume wake waliona kama amechelewa kupata mtoto, lakini Mungu hakuona kama amechelewa, maana Mungu hakutegemei miaka ili kutengeneza mtoto. Bwana asifiwe. Kwa wakati na majira ni ya wanadamu, lakini Mungu hajaitegemea majira hata siku moja, sababu yeye ndiye aliyeumba wakati, yeye ndiye aliyeumba nini hayo majira. Kwa hiyo ukiamua leo, Mungu anaweza akatengeneza hatima yako nzuri kabisa. Jamani, Bwana asifiwe. Amina. Tuangalie kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa 11. Ezekieli 33. Tatu mstari ule wa 11 nitasoma. Waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Bwana asifiwe. Mungu hafurahii kifo cha mtu mwovu, na nikwambie, huwa anaumia sana, na tunajua kama anaumia. Yesu alipokaribia Yerusalemu akaulilia ule mji, akatoa machozi alipogundua hawa watu hawajielewi, wamechukua maamuzi ambayo yanaenda kuwaangamiza mbele ya maadui zao. Kwa hiyo Yesu akaanza kulia. Ndivyo Mungu anapomtazama mtu ambaye amechukua maamuzi mabaya. Sasa kwa nini asiwaokoe wakati yeye ni Mungu mwenye nguvu na uweza wote? Mungu ameshaweka maamuzi ndani ya mtu, ndani ya binadamu, hawezi kumlazimisha. Amina. Ukiondoka sasa hivi ukaenda kunywa pombe, zitashuka tu tumboni na utalewa vizuri. Hata kama wewe ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, pombe itashuka. Mungu hawezi kuzuia, kwa sababu ni maamuzi ambayo umefanyaje, umeamua kuyachukua. Lakini Mungu ameshakuambia kwamba maamuzi utakayoyachukua yana hatari mbele. Kwa hiyo ni maamuzi yako. Kitu pekee ambacho wanaweza kukifanya Mungu na shetani kwa mtu ni kumshawishi, ni kumshauri. Ndio maana shetani anaitwa ni mwongo, ni mdanganyifu. Maanake anakuja na kudanganya wewe ili ufanye kile kitu anachokitaka wewe ufanye. Hawezi kukulazimisha. Na Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili 11:3, hebu tusome. Wakorintho wa pili ile sura 11 mstari wa 3. Leo kabuka haipo hiki. Wakorintho wa pili 11 mstari ule wa 3. Tumefika eh? Biblia inasema hivi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkawacha unyofu na usafi kwa Kristo. Hebu cheki ambavyo Paulo anawaambia Wakorintho kwamba ninachelea, ninaogopa kwamba jinsi ambavyo shetani alimdanganya Hawa, asije na nyie akaharibu fikira zenu, mkachukua maamuzi ya hovyo. Shetani hawezi kukulazimisha, yani hawezi kukuamulia, ila anakudanganya, anakushawishi. Ukidanganyika Unaingia kingi. Hata Mungu naye anachokifanya anakushawishi. Ndio maana ya Injili, ndio maana ya neno. Unahubiriwa, unafundishwa. Akili yako inaposhawishika, unachukua maamuzi sahihi kwa lile neno ambalo Mungu analileta kwako. Kwa hiyo neno la Mungu linakuja kwako ili ukilielewa kwenye akili yako ufanye maamuzi wewe, sio Mungu akuamulie. Imani, Bwana asifiwe. Mungu hawezi kumwamulia mtu. Shetani naye hawezi kumwamulia mtu, ila maamuzi unayofanya wewe. Amina, eh? Huwezi kuwa na ndoto ya kuwa mtu mkubwa halafu ukachukua maamuzi ya ovyo. Amina, eh? Kwa mfano, binti ambaye anategemea kuwa ni mama mzuri wa nyumbani kwa mume wake, lazima ajifunze kuchukua maamuzi leo ambayo atamfanya aje kuwa ni mama bora kwa familia yake. Kuna clip nilikuwa naiangalia, ni leo ni jana. Mwalimu mmoja kana anafundisha vijana, anawaambia vijana wa kiume, msije mkaoa binti ambaye anaangalia sana movie. Usije ukajichanganya ukaoa binti ambaye ni mvivu kuja kanisani. Huwezi kumtengeneza ukiwa naye. Maana yake mazingira, amini, maamuzi ambayo ameamua sasa hivi yanatengeneza nyumba yake ya baadaye. Kubali usikubali. Mtu ambaye hana maombi leo hawezi kuja kuomba baadaye. Maisha ambayo mtu anaishi leo ndio yanayotengeneza maisha yake ya baadaye, ndio yanayokufanya uweze kuishi kusudi la Mungu au la. Bwana asifiwe. Kijana pia ambaye hana mpango wa kutafuta hela akiwa bado single, binti usije ukafikiria kwamba atakuja tafuta hela mkiwa naye. Yaani kama hana mpango wa kutafuta hela, ni mtu wa kuvaa suti, ni mtu wa kuimba praise tu, akitoka hapa anaenda kulala, ni mtu wa kudoea vocha, ni mtu wa kufanyaje, usitegemee atakuja awe baba bora. Kwa sababu gani? Uchaguzi aliyoufanya leo ndio unaotengeneza maisha yake ya baadaye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maisha ambayo wengi wanayaishi leo ni matokeo ya maamuzi ambayo waliyafanya wengi, au ni matokeo ya maamuzi ambayo wazazi wake waliyafanya. Lakini leo unaweza ukaamua sawa sawa, ukachagua njia sahihi, ukabadilisha historia ya familia yako. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu umemjua Kristo, na kuanzia sasa unaweza ukaamua maamuzi sahihi, ukatengeneza upya historia yako, kwa sababu Mungu hafungwi na muda. Jambo ambalo anaweza kulifanya ndani ya mwaka mmoja, anaweza kulifanya ndani ya sekunde moja. Amina. Kwa hiyo usijione kwamba umechelewa sana. Kwa Mungu hatuchelewi. Ili mradi tu ukubali kuitii sauti yake, utii neno lake, umpende Mungu, uishi maisha ambayo Mungu anayataka, mkono wa Mungu unakuwa juu yako. Maana Bwana asifiwe. Lakini pia mstari ule wa 14 kitabu hicho hicho cha Korinto wa pili sura ile ya 11 mstari ule wa 14 unasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Tunaangalia namna ambavyo shetani anajigeuza ili aweze kumshawishi mtu, kumshawishi, kumdanganya mtu ili aweze kuamua vibaya. Amina, eh? Kama unatamani kuishi maisha fulani baadaye, lazima ujue namna ya kuishi leo ili utengeneze mazingira mazuri ya maisha unayoyataka wewe. Unayoyataka wewe. Luka 14 mstari wa 28. Luka 14 mstari ule wa 28.
Luka 14 mstari ule wa 28 hadi 30. Tasoma. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu ya kumaliza. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna mahali Yesu alisema hivi, hakuna mtu aniondolee nini uhai wangu, si ndio hivyo? Ninautoa mimi mwenyewe, ninao uwezo wa kuutoa na nina uwezo wa kufanyaje, wa kuutoa tena. Kwa hiyo kumbe hata Yesu kuja hapa duniani kufa hakuamuliwa na Mungu, watu wa Mungu, hakuamuliwa na Mungu, aliamua yeye mwenyewe kwa upendo wake tu, yeye mwenyewe aliamua kufa, na kwenye kufa.